Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo nyumbani kwa mtoto Ally, na leo hii Young African imefanikiwa kutoa ubingwa wa Azam Sports Federation ikiwa chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Lakini hapa Ally mwenyewe ana ujumbe wake kwa wachezaji wa Young African, na ujumbe wake kwa viongozi wa Young African, lakini pia ana ujumbe wake kwa msemaji wa Young African Haji Sunday Manara, ambaye amemuahidi kwamba ataleta kombe la FA, ataleta kombe la ligi kuu hapa nyumbani kwa Ally, lakini pia kombe la ngao ya jamii ambalo alipata mapema kabisa baada ya Fiston Mayele kuwatungua Simba katika mchezo huu ambao ulikuwa ukifungua ligi hii ya msimu wa 2021-22 ambapo umemalizika leo tarehe 2 Julai rasmi. Tutasoma ambacho atakiandika hapa mtoto Ally, na tutasoma kile ambacho amekituma ama salamu ambazo atazituma kwa wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Young African. Baada ya Yanga kupewa ama kukabidhiwa rasmi kombe la Azam Sports Federation hapo jijini Arusha baada ya kutoka kwa ushindi wa penalty dhidi ya Coastal Union na Magosi wa Kaya. Hapa niko na mtoto Ally. Wametoka kwa penalty kwa ushindi wa mikwaju 4 ya penalty kwa 1, nikimaanisha Young African wameshinda kwa mikwaju 4 ya penalty kwa 1 kwa upande wa Coastal Union. Hapa niko na Ally na ana ujumbe wake kwa na Yanga, lakini pia kwa uongozi mzima, benchi la ufundi, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan. Na kama unakumbuka kule Chamazi, Rais wa awamu ya 6 jembe kabisa Samia Suluhu Hassan alipiga simu uwanjani na kuchangia kiasi cha fedha kwa ajili ya wagonjwa wenye magonjwa adimu. Ally ana ujumbe gani? Kwa sababu hawezi kuzungumza, nitasoma kwa niaba yake kile ambacho amekiandika hapa kupitia daftari lake. Nikianza juu kabisa, Ally ungeshika peni ingekuwa vizuri zaidi. Unionyeshe ulianza wapi. Ulianza kwa asante Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya 6. Sentensi ya pili inasema wachezaji wa Yanga na wapongeza kwa kushinda League na FA na ngao ya jamii. Sentensi ya tatu inasema asante GSM, asante Yanga. Sentensi ya nne inasema asante Manara. Sentensi ya tano inasema Mayele, Faisal, Makambo na wachezaji wote, nyinyi ni mabingwa. From Ally. Huu ni ujumbe mzito kutoka kwa shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa misimu kadhaa amekuwa shabiki ambaye hajawahi kupata kombe lolote la FA, la ngao ya jamii, la ligi kuu, isipokuwa msimu uliopita ambapo walipata kombe lile la Mapinduzi. Kutokea katika nyumba ya kina Ally Kimara katikati mwa jiji la Dar es Salaam, nahitimisha ripoti hii ambayo imenileta hapa leo kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo wa fainali ya FA kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, ambao mchezo huo umemalizika kwa Yanga kushinda kwa mikwaju 4 ya penalti dhidi ya 1 ambao walifanikiwa kuupachika Coastal Union ama Wagosi wa Kaya. Naitwa Irene Kilango, nyuma yangu ni mama mzazi wa Ally Kimara, pembeni yupo dada wa Ally Kimara, lakini Ally Kimara ambaye ndo shujaa wa mchezo huyu hapa. Mimi kwangu mimi naweza kumuita hivyo kutokana na kumtazama mwanzo mwisho akihesabu zile dakika za mchezo huo. Nyuma ya kamera yuko Esther Msofe, Sport Lady, Chuma, Mrs. Putin. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.